Huyu nani?
Shikamoo.
Marahaba.
Mke wangu, hata salamu kwanza jamani.
Haya, habari yako? Huyu nani?
Salamu. Yule okay, ni hivi. My beautiful, my special one. Najua unapopambana kwa ajili ya familia yetu, najua unapopambana kwa ajili ya kuhakikisha familia yako iko salama. Niliona jambo jema kabisa la kukusaidia mke wangu ni kufanya jambo tu dogo. Nimekuletea yule mfanyakazi wa ndani aje kukusaidia kazi ndani.
Nimekuomba. Mbona kwenye mambo mengine hujui kujiongeza, ila mfanyakazi ndio umeliona la kujiongeza. Hivi unawajua tabia zao hao? Unawajua tabia zao? Wezi, wengine wachawi, wengine sijui ni wewe visa vyao visikii. Sijui wanachoma watoto, sijui wanafanya nini. Wewe wakuniletea mimi mfanyakazi nimekuomba. Nimekuambia mikono imekatika. Kwa nini usijiongeze kwenye hela, unaniongezea tu kwenye wanawake? Mimi sitaki.
Mke wangu, kipi kibaya nilichokifanya? Huyu binti ni mzuri, ni mstaarabu, nimepata heshima nyingi kutoka mtaani kwao. Watu wanaomfahamu, wenye heshima zao, majirani zake wameniambia mengi. Sijakurupuka mpenzi wangu kuamua kufanya maamuzi kama haya. Huyu binti ni mzuri, atakusaidia. Angalia hata alivyo. Kuna binti wengine wanakuja wamevaa visuruali, wamevaa nguo za ajabu, lakini kwa muonekano wake tu najua kabisa ni mtu sahihi kwenye nyumba yangu.
Lakini ndo sijakuomba uniletee. Kwa nini ufanye maamuzi bila mimi? Mimi mwenyewe najua nikihitaji mfanyakazi nikamtafute kule kijijini, sio wewe uniletee. Wewe na wanawake wapi na wapi? Wewe umejuaje kama huyu anafaa? Bila ruhusa yangu mimi ambaye ninatakiwa nifanye kazi. Mbona upo hivyo? Mbona una adabu? Mbona una heshima na mimi?
Mke wangu, ndio hivyo bwana. Tafadhali.
Ha?
Shikamoo.
Mara kana heshima.
We Steve, tuna mazungumzo muhimu hapa. Toka nenda nje basi.
Nipishe. Huu ni nani?
Toka!
Wewe eti ni nani wewe? Eh?
Nenda kwanza.
Ah, sawa bwana.
Sikiza mke wangu. Mgeni amefika hapa, umemwonyesha ukarimu wa aina gani? Hata kukaa, kaa, binti kaa. Na wewe, kisa mwambie ustaarabu ndio kae chini. Kaa kwenye kocha. Mke wangu, hebu kwa mstaarabu basi. Haya mambo tuliongea kipindi cha uchumba, mpaka kipindi cha ndoa tunaendelea kuongea hayo hayo. Kwa mkarimu kwa wageni. Chukua mzigo yake mpeleke chumba cha wageni basi.
Tatizo na wewe hujanishirikisha, na ndio hicho mimi nilichokasirika. Kwani mimi nimekasirika huyu dada? Mimi nimekasirika kwa na hujanishirikisha kwenye haya maamuzi. Ah.
Surprise la zawadi nzuri nzuri unafurahi. Surprise kama hii ya mtu akusaidia kazi uitaki. Peleka basi chumbani kwako. Ndio maana nakupenda mke wangu, nanuna kidogo na furahi sana.
Karibu.
Asante.
Hicho kitambaa kina maji kweli?
Kina maji dada.
Afu mbona umelegea? Wewe umekuja kufanya kazi au ndo walewezi wenyewe?
Nimekuja kufanya kazi kweli dada.
Changamka. Inua ili huu hapa.
Sweetheart.
Eh?
Sasa naingia kwenye majukumu mpenzi. Naomba taenda kwenye wallet zangu pale, kuna moja na hela utachukua. Not too much my love. Kama tulivyokubaliana.
Ah, sawa.
Not too much my love.
Sawa.
Haya, kazi njema.
Haya, na wewe pia. Hey.
Wife. Vipi wife?
Safi.
Naona punga upepo hapa nje.
We nimechoka, nilikuwa na kazi.
Wacha uvivu na wewe. Na wewe. Binti za mida.
Salama.
Okay. Niko ndani.
Haya, poa.
Leo ndani hamjapika?
Chakula. Tena nimesahau kukwambia hapa hapa ulivyokuwepo hapa. Mimi sijaona hela. Hivyo unavyotuona hapa hatujala, we tugee hela tukanunue chips.
Wewe mke wangu mko serious. Yaani hujaona?
Ndio hivyo sasa, kama hatujaona hela sisi tufanyaje? Sisi tumeshinda njaa.
Niache hela ndani. Afu nimerudi tena nikute chakula hakuna, uniambie kama nimekuja tena na hela. Are you serious my wife? Wale tunapozoeka siku zote uone.
Jamani mume wangu, mimi nimeona wallet moja tu. Tena hiyo wallet niliyoiona mimi haina pesa.
Ninapoacha pochi siku zote ndo pale pale. Leo unakuja kuniambia uone.
Ndio hivyo, mimi nimeona wallet moja na wallet niliyoiona mimi haina pesa kabisa. He, sasa hapo ndo utakaponikumbuka. Mimi nilikwambia haya mambo ulikuwa unayaona mwanzo, tulikuwa tukiishi kwa amani. Haya sasa umemleta mfanyakazi, umedai sijui mfanyakazi sijui nini, mambo yameanza kuibiwa. Sasa hivi tumeibiwa, subiri utakuja kukuta na matunguli.
Utakuja kuuliza mke wangu, nimekuta tunguli, mara sijui nini. Nikumbuke maneno yangu hapa. Haya sasa, jiulize wallet iko wapi?
We binti. We binti, nimefanya kukusaidia kukuleta hapa. Vitu vya kipuzi kabisa unavyokuja kuvifanya. Umefanya nini?
Bosi, mimi sijachukua, sijui chochote.
Tuna miaka tunaishi na mke wangu. Hakijawahi kutokea kitu hapa ndani. Please. Sema ukweli.
Mimi sijui chochote bosi. Hiyo pochi yenyewe mimi nitajuaje unapoiweka? Mimi uko chumbani kwenu mimi naenda bosi, mimi sijui chochote.
Binti, binti, tafadhali. Nataka pesa zangu. Nafungasha vilago vyako, ondoka kwenu. Mjinga mmoja wewe.
Sawa bosi. Najua kweli umenisaidia kwa kuwa kwetu kuna matatizo, kuna dhiki, lakini hii sasa mmezidisha. Naondoka. Kweli kwetu tuna shida, lakini bosi, ni afadhali kule kuna shida tulikuwa tunaishi kwa amani. Sio hivi mnavyonidhalilisha hivi. Sawa?
Bwana, acha kujitilisha huruma. Ndo mnakuwaga hivyo hivyo, mnajifanya mnalalamika, mnajifanya hivi, kumbe wezi. Na wewe inawezekana hata na matunguli ukawa nayo. Mume wangu, mimi nilikwambia muangalie.
Wewe mpumbavu wewe, sikia, ingia ndani, chukua takataka zako nenda. No discussion. Bwana tulia hapa, usikana mwizi ukaiba vitu vingine ndani. Mke wangu kamletea takataka zako.
Ah, nikamletee.
Unajifanya kulia, watu wamekujaza heshima nyingi, unavaa nguo za heshima, kumbe ni mpuzi fulani.
Fuko lako hili hapa.
Ulinichukua kwetu, mimi nilijua unanisaidia kwa kuwa una nia kutusaidia, lakini kumbe nia yako ni hii. Inshallah Mungu atakusaidia.
Awalipe nini? Leta ukaguliwe. Hey! Ayawi ayawi yamekuwa pochi siri.
Wewe ni mpuzi kweli wewe. Ha. Wife. Na ile nyingine kwa wapi?
Nini?
Pochi nyingine.
Ipo ndani?
Em kailete.
Eh?
Em kailete. Wewe.
Bosi, mimi sijui chochote.
Iya.
Hujui chochote. Hujui chochote. Ha, na wewe hii iko wapi? Ilikuwa ndani? Hii pochi ilikuwa haina hela na ilikuwa ndani. Hii pochi ilikuwa na vitambulisho tu. Na ipo kwa huyu binti. Kwa nini shida kula sasa?
Mimi sijaona hela.
Wewe, kuna kitu nakifanya. Kuna kitu nakifanya. Hebu niambie, kuna kitu gani unakifanya? Mjinga mmoja mpumbavu kabisa wewe. Tangu jana nimekuona na kuleta huyu binti umeanza maneno maneno mengi. Yaani shida kula kwa sababu ya kipuzi, ina maana kuna kijambo umefanya kuhusu ile hela. Hebu niambie ulichokifanya. Niambie ulichokifanya. Niambie ulichokifanya. Umenisahau. Moja. Mbili.
Mimi nilimwekea lakini sio makusudi, bahati mbaya. Bwana mume wangu, mimi na huyu dada mimi damu zetu hazikuendana. Tangia nilivyomuona mimi roho yangu hata haijakaa vizuri, mimi simtaki.
Mwanamke mchawi kabisa. Kuanzia leo sikutaki, siwezi kuishi na mwanamke wa aina hii. Binti, naomba unisamehe please.
Sawa, nashukuru kwa kulijua hilo.
Sikutaki. Nenda kwenu.
Ah, wewe.
Sikutaki, nenda kwenu.
Samehe.
Yes, jina langu naitwa Steve Mweusi. Karibu sana hapa Sahara. Hapa huwa panasambazwa hekima tu. Na kama unataka kushare hekima na sisi, basi like, comment, subscribe. Na kama una rafiki yako, mtumie linki naye aje tujumuike, amtumie rafiki yake na rafiki yake. Karibuni sana.